Wanashindwa kuzitenda kazi za Mungu kwa viwango vikubwa au kwa viwango vya juu. Kwa nini tunashindwa kuzitenda kazi za Mungu kwa viwango vikubwa au kwa viwango vya juu? Tunashindwa kuzitenda kazi za Mungu kwa viwango vya juu kwa sababu tunasemaga tofauti, tunaenendaga tofauti, tunatenda tofauti na Yesu alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Tanaelewa? Tunashindwa kuzifanya kazi za Mungu kwa viwango vya juu kwa sababu tunaenenda tofauti na Yesu Kristo, sisi kama kanisa. Na Mungu atusaidie kwenye hilo eneo leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliposema tuwe na umoja, sisi tunawekeana mipaka, tunatengana na kufanyana maadui. Nguvu ya Mungu haiwezi kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliposema tubariki, sisi tunalaani na kuhukumu. Nguvu ya Mungu haiwezi kutembea kwenye kanisa. Yesu aliposema tupendane, sisi tunachukiana. Nguvu ya Mungu haiwezi kutembea. Jamani, haleluya. Yesu aliposema ni heri kutoa kuliko kupokea, sisi hatujifunzi kutoa kwa upendo na kutoa kwa imani. Tunataka tutoe ili tupokee. Tunataka kutoa ili upokee. Shetani anakuja anazuia, hutapokea na utaona Mungu hafai, utaona kanisa halifai, utaacha kumtolea Mungu. Lakini kanuni ya kutoa ni heri kutoa kuliko nini? Kupokea. Mtume Paulo aliwafundisha kwenye Matendo, nafikiri anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Jifunze kutoa hata kwa kidogo ulicho nacho, wewe toa. Unaposikia ufalme wa Mungu unataka kujengwa, injili inataka kuhubiriwa, jifunze kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutoa. Aliposema tuwe waaminifu, tunashindwa kujifunza kuwa waaminifu. Unajua, ukiwa mwaminifu katika vitu vidogo vidogo, utakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Mungu huwa anaweza akakuandaa kwa kukupa mambo madogo madogo kuelekea hatima yako kubwa ya utumishi, ya huduma. Kwa mambo madogo madogo ujifunze kuwa mwaminifu mbele zake. Paulo anasema katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12, Mungu aliniona mwaminifu akaniweka katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umewekwa hapo, Mungu alikuona wewe ni mwaminifu. Mungu amekuona tayari wewe ni mwaminifu. Timotheo wa kwanza 1:12 akakuweka kwenye huduma. Wewe ni mwaminifu. Wewe sema mimi ni mwaminifu. Na utaweza kuzifanya kazi za Mungu kwa uaminifu. Haleluya. Usidharau mambo madogo, hayo yanakujenga katika uaminifu uweze kuyafanya mambo makubwa. Usije ukanungunika eti kwamba mimi ni bana, mimi sionekani. Fanyia kazi mambo madogo kwa uaminifu ili Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuinue. Haleluya. Tuko pamoja? Naenda kumalizia.